Bana, inakuwaje? Kwa majina naitwa Producer IbeatShivoo. Bana, leo nimekuja na kitu kidogo ambacho kitawasaidia watu wengi katika Kontakt. Hili swala kidogo limekuwa lina shida baadhi ya watu mpaka inafikia hatua wanafuta library zao. Tatizo lenyewe ni hili hapa. Hichi kitu inakwambia contact missing, file could not be found. Kwa hiyo vipi unaweza kusolve tatizo hili? Tatizo hili unalisolve hivi. Ikishakuletea hivi, maana yake utaenda sehemu ya browser file, browser for file. Uta click hapa. Kisha click hapa, yenyewe itakuletea sehemu hii. Katika sehemu hii utaenda moja kwa moja, maana yake ikishakuletea hivi, maana yake itafunguka moja kwa moja mpaka kule library yako ambako uliiweka wewe. Kwa sababu library za Kontakt huwa tuziweke katika local disk C ya Windows, huwa tunaziweka katika local disk ambayo haibebi window. Kwa hiyo utaenda mpaka pale ilipo, na mara nyingi ukiifungua inakupeleka yenyewe mpaka pale ilipo. Kwa hiyo utatafuta mpaka pale ilipo kuwepo yenyewe. Utaenda, mfano mimi naenda pale, inanyekeza mpaka nilipo, maana yake hii hapa. Sababu kija hapa itakwambia ni string hii hapa. Hiyo katika faili gani? Ipo katika faili India library hii hapa. Kwa hiyo nita click moja kwa moja tu hivi, talifunga ile faili langu hivi, sawa. Alafu nikiwa tayari nimeshali click hivi, nimeshalibonyeza hivi, maana yake nitalitia okay. Nikishatia okay, maana yake vita search kama hivyo unaona vime search. Lakini kuna kitu ambacho kimemiss bado hichi hapa. Lakini kwa sample zako wewe sidhani kama hichi kitu kitatokea, kwa sababu kidogo labda zinatofautiana. Kwa hiyo ikija tena hivi, maana yake mimi ninakuja tena hapa. Naenda paka pale pale, maana yake itanionyesha kwamba iko wapi, itanipeleka yenyewe. Kwa hiyo nitaenda mpaka ile sehemu ambako kuna hiyo issue hapa, maana yake kwa sababu hii library kidogo iko tofauti na library nyingine. Kwa hiyo hii nitakuja kuifix kwa kutumia hii. Tatia okay hapa, maana yake itafunguka. Unaweza kuona hapa imefunguka. Kitu hichi hapa. Lakini baada ya kufanya hicho kitu, maana yake itakuwa uje usave. Utakuja hapa, uta save, uta click hapa, itakuletea hichi kitu. Maana yake usipo save, ukija kufungua tena, maana yake itakuletea vile vile kama ilivyokuwa imekuletea mwanzoni. Maana yake utakuja hapa, uta save kama ni hii. Mfano hapa mimi na save, save hiyo Sarang X ama hivi hivi. Kwa hiyo nitatia okay, nitalipress hapa, maana yake itakuwa imesave. Maana yake hapa sasa hivi itakuwa imegoma ni hii hapa. Maana yake sasa hivi nikifungua hapa, nikifungua, umeona. Lakini kwa wewe ambaye itakuja itakugomea labda mfano hivi hichi kitu, maana yake baadhi ya library zingine zitakuja hivi. Maana yake uta click tu hapo kwenye browser for folder, itakupeleka mpaka pale ilipo yenyewe, ama pale kama unajua uliweka faili gani hiyo library, utaenda moja kwa moja mpaka kwenye library ilipo, alafu utasolve kama nilivyo solve. Maana yake utaenda mpaka pale library ilipo. Maana yake library yangu ni hii hapa, mule mule kwenye string, maana ni moja hii ya Kihindi ile ile. Kwa hiyo nitafunga folder langu hivi, alafu nitatia okay. Nikitia okay, maana yake kitu kimetiki. Hivyo ndio jinsi tunavyosolve matatizo kama haya. Kwa hiyo sidhani kama tena itakutumbua tatizo kama hili litakusumbua. Matatizo kama haya maana yake sidhani tena kama itatokea itakusumbua labda hivyo yani.